Bado tukiendelea mtazamaji, wakati taifa linaadhimisha miaka 12 ya ugatuzi, kiwango cha maendeleo kimeathiriwa na siasa za mirengo, ufisadi na kukosa kuwajibika kwa viongozi katika serikali za kaunti na pia katika serikali kuu. Aidha, wito umetolewa kwa viongozi kushirikiana kufanikisha ugatuzi, huku serikali kuu ikitakiwa kutimiza wajibu wa kutoa mgao wa kaunti kwa wakati unaostahili. Hezron Kimari na kina cha taarifa hiyo.
Na wakati ambapo taifa linaadhimisha miaka 12 ya ugatuzi katika kaunti 47 humu nchini, katika kaunti ya Taita Taveta, leo nitakuwa nazungumza na baadhi tu ya wakereketwa waweze kutuelezea pengine kwa maoni yao wanaona hadi kufikia sasa tumeweza kuwafikia nini, na je, siasa zimeweza kuchangia vipi ama zimeweza kuathiri vipi ugatuzi katika taifa hili, na pia vile vile nini ambacho tumeweza kujifunza katika miaka hii 12. Na sasa tusikize kauli zao.
Imekuwa na misingi ya kisiasa ya kutofautiana kimaendeleo na kutofautiana kisera. Unapata kuwa wale ambaye wako kwa vyama tofauti tofauti ambaye hawaambatani wanapeana kama wamechaguliwa wengi katika county assembly, wanapea kazi ngumu sana aliyechaguliwa kwa chama ingine ambaye haina wajumbe wengi katika county assembly. Unapata kuwa kuna hiyo kutoelewana, alafu inakuwa ni kusukuma hapa na pale, ndio unapata kuwa yale ambayo yanastahili yangefanyika hayawezi fanyika kwa sababu hakuna political goodwill.
Katika ugatuzi miaka 12 kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumeweza kupata. Kwanza, mambo ya elimu, tuangalie vitu kama shule za chekechea. Tumeweza kujengewa shule za chekechea, ziko kadha wa kadha, kaunti nzima kuna shule. So tukija katika sekta ya afya, tumeona kwamba magavana wamejizatiti, wamejaribu hapa na pale kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba swala la afya linaangaziwa kwa kikamilifu. Pia miundo misingi pia tumeona kwamba wamejaribu pia kadri ya uwezo wao. So kwa miaka 12 kuna mambo kadha wa kadha magavana wamefanya.
Kwa kweli kidogo serikali ya kitaifa imekuwa ikikoroga masuala ya ugatuzi kwa vile zile resources ambazo zingekuwa zinakuja mashinani wanaziweka huko juu, alafu wanazitoa kwa masharti na hawazitoi kulingana na vile inatarajiwa kupeanwa kwenye counties. Kama ingekuwa zile fedha zote zinakuwa devolved, sipelekwe mashinani, basi wangekuwa wanafanya jambo jema kwa counties ziendelee. Lakini mpaka sasa imekuwa wao ndio wako na kizungumkuti ambaye ya kuhakikisha kuwa zile fedha zinakuja kwa wakati ufaao kwa minajili ya kuendeleza maendeleo mashinani na kupeana services za kisasa kwa wananchi wetu.
Lakini tumejifunza kwamba with the devolution of power and resources, pia corruption ikawa devolved. Kwa hivyo kaunti nyingi bado hazijaweza kutekeleza yale majukumu kwa sababu ya wrong priorities, yeah? Not following on the key priorities. Ile mpango iko sababu tuko na Vision 2030, tuko kaunti, tuko na CIDP, tulianza kwa CIDP 1, CIDP 2, CIDP 3. Lakini angalia kwa mfano kwa kaunti hii level ya wafanyikazi, ya uajiri, ya budget ya wafanyikazi iko 56%, ambayo ni kinyume cha vile sheria inasema. Inasemekana kwamba isizidi 36%, asilimia 36 ya fedha ambazo zinapatikana kwa mwaka kwa hiyo kaunti. So unaona tuna prioritize, ya tumeweka wage bill imekuwa kubwa sana. Kwa hivyo hiyo inachangia kwa mambo mengine yasiweze kufaulu.
Siwezi sema kwamba serikali imejukumika, imejaribu, lakini nimeona kuna mushkili kwa sababu ni kama serikali kuu inaweka vikwazo kuwezesha ugatuzi, sababu inashikilia pesa ilhali inawacha zile responsibilities. Wao wamegatua responsibilities, functions, lakini pesa wanataka baki nazo Nairobi. Sasa wakuta, tuseme kwa mfano, unaona kwamba afya kimsingi inafaa kuwa imegatuliwa kamili, lakini wakuta mambo ambayo yamegatuliwa ni machache. Pesa inabaki kule kwa serikali kuu, lakini functions, yani ni kama kuna utapeli fulani.
Tumejifunza kwamba hii pesa peke yake, sababu imekuwa ikiongezeka. Wakati wa Mrutu awamu ya kwanza ilikuwa bilioni, nafikiri bilioni mbili nukta kama tano, Ikapanda wakati wa ndugu Samboja ikafika karibu bilioni 4.5. Wakati huu tunapata karibu bilioni 5 ikielekea 7. Lakini vile vile kuna masuala hayajatekelezwa. Vile vile kuna pending bills. Hatujaweza kutekeleza yale majukumu yanayostahili. So inakwambia nini? Kwamba hii pesa ya ambayo tulikuwa tunastahili ama tunategemea, uongozi ukiingia ukitegemea tu ile watu tunangojea ile pesa, hatutaweza kwenda mbali kama county. Kwa hivyo funzo kubwa sana that the equitable share is not enough to develop a county. The leadership of the county must go out of its way to attract investors, to attract investment, to exploit natural resources and human capital. Appreciate professionalism. Kama vile miape ni wapi kule Murang'a, basi kaunti itaweza, unaona. Alafu funzo lingine pia ni kwamba viongozi, all elected leaders must work towards a common goal of developing this county.
Ndio semi za baadhi tu ya wakazi na pia wakereketwa katika kaunti hii ya Taita Taveta, tukiwa tunaangazia miaka 12 ya ugatuzi, ambapo masuala kadha wa kadha wakizungumzia jukumu la serikali kuu na pia jukumu la serikali za kaunti, lakini baadhi tu ya changamoto na mafunzo ambayo tumeweza kupitia hadi kufikia sasa, tukiwa tunatumaini kwamba pengine serikali na pia wanaohusika wataweza kuzingatia ili kuona vipi ambavyo Wakenya wataendelea kufaidika na ugatuzi. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Hezron Kimari inatukamilishia taarifa zetu za mbiu ya KTN. Nasema asanti sana kwa muda wako. Mkalimani wetu kwa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Awiti. Mimi ni Agnes Gakunga. Endelea kutazama KTN.